Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naam, narudi tena kwa mara nyingine kwa uwezo wa Allah jalla jalaluhu tabaraka wa taala taqaddasa wa tamajjada, na kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, tukiwa tuko pamoja na durusi zetu za lugha ya Kiarabu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutaingia katika sehemu ya mazoezi ya darsa ya tatu. Mazoezi ya darsa ya tatu, mwanzoni kabisa mwa mazoezi haya hapa mbele yetu katika kitabu hiki juzuu yetu hii ya kwanza, kuna zoezi moja zuri sana ambalo wewe unatakiwa ujiandae nalo vizuri, kama una kalamu, lakini pia kuwa uko makini sana kwa yale ambayo nitakuelekeza katika mazoezi yetu haya, na usiwe na pupa, usiwe na haraka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini usisahau kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kukupa ufahamu uliokuwa sawa na kukuzidishia ilmu. Tayib, anasema tamarin, mazoezi. Tamarinu, mazoezi bila ya tanwini, sio tamarinun, hapana. Tamarinu, mazoezi. Nini? Kwa nini nimeonyesha tanwini na hali ya kuwa kule tulisema kwamba neno ima litaingiwa na al na tanwini itaondoka, au litaingiwa na tanwini litaingiwa na al tanwini itaondoka, au litaingiwa na tanwini na al itaondoka. Lakini kwa nini tunasema hapa kwamba tamarinun? Si wakati wake kwa sasa, mbele darasa zetu zitakuja kutufafanulia wazi kwa nini tunasema hivi. Soma tu kama ninavyokueleza, soma kama ninavyosoma. Tamarinu, mazoezi. Tamarinu, mazoezi. Tamarinu, mazoezi. Iqra waktub ma'a dhabti awakhir alkalimati. Iqra waktub ma'a dhabti awakhir alkalimati. Iqra waktub ma'a dhabti awakhir alkalimat. Kun ma'i ya akhi alkarim, ya akhi fillah, kuwa pamoja na mimi ewe ndugu yangu mkarimu, ewe ndugu yangu katika dini ya Allah. Iqra, soma. Zoezi la kwanza nakwambia soma. Waktub, na andika. Maa dhabti awakhir alkalimati, pamoja na kuidhibiti miishio ya maneno au miishilio ya maneno, kama itakuwa ni Kiswahili fasaha au ni Kiswahili cha mazoea. Lakini waktub, na andika, maa dhabti, pamoja na kudhibiti, awakhir alkalimati, miisho ya maneno. Nasema miisho kwa sababu ni jamu, ni uwingi, ni plural, na kama itakuwa ni singular basi itakuwa ni akhir alkalimati, mwisho wa maneno. Akhirul kalimati, mwisho wa maneno, lakini si mwisho hapa, ni awakhir, awakhir kwa maana ya misho ya maneno. Kwa hiyo kama tulivyozungumza hapo kabla kwamba kitabu chetu au mfululizo wa darasa zetu na mfululizo wa juzuu tutakazozisoma zitakuwa zinatupa mwanga mzuri sana katika kuifahamu lugha ya Kiarabu, kwa sababu tunasoma na grama moja kwa moja, kwa maana ya kwamba utajua angalau namna gani utaiendea grama ya lugha ya Kiarabu kutokana na namna mweko wa vitabu wenyewe ulivyowekwa na maandalizi yake namna yalivyoandaliwa. Kwa hiyo hapa kuna maneno ambayo hayana shakli, kwa maana hayana fatha wala hayana kasra wala hayana dhamma. Lakini pia kuna maneno mseto baina ya maneno mawili kama tulivyotanguliza katika darasa ya tatu, kuna neno ambalo halina al na kuna neno ambalo lina al. Kwa hiyo katika usomaji unatakiwa usome kama ulivyoelewa darasa ya tatu, lakini mimi nitayasoma haya maneno alafu ili uweze kuzingatia zaidi. Hapa kuna neno masjid. Masjid, ukitaka usalimike usikosolewe, labda uweke tanwini, uweke sukuni, masjid. Lakini kinyume na hivyo ukimalizia mwisho basi lazima umalizie kwa dhamma kwa sababu neno liko mwanzo, masjidu, tena kwa tanwin masjidun, kwa sababu hakuna mwanzo alifu na lam, kwa maana hakuna al. Masjidun, masjidun. Halafu neno la pili linalofuata al masjidu, al masjidu, al masjidu, al mau, al. Unaisikia lamu hiyo sound yake inasikika, yani kwa maana unaisikia ile sukun al, al. Kwa sehemu ya kwanza izingatie sana al unayoizungumza, al.
Al kwa maana inajitokeza ile lamu yenye sukuni ndio al. Huko mbele tukifika utaona kwamba ile lamu haisikiki kabisa, itakuwa inazimwa. Kwa nini inazimwa? Tutakuja kuona hapo mbele ukiwa nasi pamoja na ukawa na subira katika darasa yetu hii. Kadhalika almau maun, almau maun, albaitu ba, albaitu, albaitu babun, babun, qalamun, alqalamu, alkalbu, kalbun, qamisun, waladun, alhajaru, alwaladu, himarun, alhimaru. Nikikuuliza sababu gani tunasoma kwa tanwini utaniambia kwa sababu al haiko mwanzoni. Nikikuuliza kwa nini tanwini tunaiondosha katika baadhi ya maneno ambayo yamekuja hapo, utasema kwa sababu mwanzoni neno lina al. Na tumesema ile al, ile a inaitwa ni hamza tu waslin, ni hamza ya kuungia, kwa sababu unapoanza nayo katika neno utaisoma ile kwa fatha a, lakini unapounga na maneno mengine nyuma yake ile a haisikiki tena, itasikika lamu yenye sukuni. Alhisanu hisanun, alhisanu hisanun. Iqra waktub, soma na andika. Hapa amekuletea sentensi 10 ambazo kama zile zilizopita, lakini kwa sampuli nyingine, na una uwezo wa kufanya tarjama na kutranslate neno moja baada ya jingine ukaleta maana yake, kwa sababu yote hapa ushayasoma. Kuna neno almaktabu maksur, nini jumla, ni sentence. Almaktabu maksur, almaktabu maksurun, almudarrisu jadidun, alqamisu wasikhun, sio wasikhun, alqamisu wasikhun, allabanu baridun, almasjidu maftuhun, alhajaru kabirun, allabanu baridun, walmau harun, alimamu jalisun walmudarrisu waqifun, alimamu jalisun walmudarrisu waqifun, alimamu jalisun. Alimam tushazungumza nini maana yake, na maneno yote haya tumeshayatoa tarjama yake. Alqamaru baidun, almindilu nadhifun. Utatafsiri mwenyewe kwa sababu tayari kama ulikuwa na revision nzuri na murajaa nzuri kwa yale ambayo yaliyotangulia, maneno hapa yote si mageni kwa upande wako. Almaktab maksud, meza ya kuandikia ni yenye kuvunjwa, au dawati ni lenye kuvunjwa, au deski ni lenye kuvunjwa. Almudarrisu jadidu, mwalimu ni mpya. Alqamisu wasikhun, kanzu ni chafu. Allabanu baridu, maziwa ni ya baridi, maziwa fresh ni ya baridi. Almasjidu maftuhun, msikiti ni wenye kufunguliwa. Alhajaru kabirun, jiwe ni kubwa. Allabanu baridun walmau harun, maziwa ni ya baridi na maji ni ya joto au ni ya moto. Alimamu jalisun, imamu ni mwenye kukaa. Walmudarrisu waqifun, na mwalimu ni mwenye kusimama. Alqamaru baidun, mwezi ni kwa mbali. Almindilu nadhifun, na engachifu au hanjifu, sio engachifu, hanjifu ama kitambaa kile cha kujifutia futia uchafu, wengine wanaita leso, ni safi. Almindilu nadhifun, leso ni safi. Twende na maneno haya moja kwa moja, usiwe na haraka nayo, lakini unatakiwa udhibiti kila neno. Ikiwa neno umeshalisoma maana yake, basi si vizuri tena ukawa unaliandika tarjama kwa mara nyingine. Itakuwa maana ile ile ambayo umeishika, basi ihifadhi katika kalbu yako, katika kifua chako, ili mbele uweze kufahamu zaidi. Na uzuri wa tungo ya kitabu hiki ni kwamba maneno yale yale yanajikariri, linaongezwa moja tu au mawili, moja au mawili, matatu, moja mawili, lakini yale yale utakuwa wewe unafanywa nayo muawada na mumarasa ili upate kuyazoea. Hilo ni zoezi la pili. Zoezi la kwanza ilikuwa ni kusoma na kuandika maneno ambayo yameingiwa na al na ambayo hayana al. Zoezi la pili ni kuunganisha sentensi moja kwa maneno mawili ambayo ndani yake kuna sentensi 10, lakini pia unatakiwa usome na kuandika. Na zoezi la tatu linasema iqra, imla, jaza, imla, jaza, lakini hapo utasoma imla il faragha, asili yake useme imla jaza kwa sukuni mwisho wa neno hilo imla, lakini kutokana mbele kuna sukuni nyingine utasema imla il faragha, jaza nafasi ya wazi, fima, katika yale ambayo yali yafuatayo, biwadhi'il kalimati almunasibati, kwa kuliweka neno lenye kuwiana, minal kalimati taliyati, kutokana na maneno yafuatayo. Sikiliza ra'sul qalam, kichwa cha habari kisikilize vizuri. Imla il faragha, Jaza nafasi iliyo wazi. Fi ma, katika yale ambayo, yali yafuatayo, biwad'i lkalimati, kwa kuliweka neno, almunasibati, lenye kuwiana, lenye kunasibiana, minalkalimati taliyati, kutokana na maneno yafuatayo. Imla'il faragha, imla'il faragha, imla'il faragha, jaza nafasi ya wazi, sehemu iliyokuwa iko faragha, haina kitu yani. Fima, katika yale ambayo, yali yanayofuata au yafuatayo, biwad'i alkalimati, kwa kuweka neno, kwa kuliweka neno, almunasibati, lenye kuwiana, lenye kunasibiana, lenye kuafikiana, lenye kuendana, minalkalimati taliyati, kutokana na maneno yafuatayo. Kwa maana kwamba kichwa cha habari kinakueleza chini kuna maneno ambayo yanahitaji maneno mengine. Kila neno linahitaji neno lake la pili ambalo linaendana nalo, linaafikiana nayo na kunasibiana nalo. Maneno yenyewe yako hapo, utakuwa unayachagua unabandika pale, yani wanaita al-lasqu, wanaita al-lasqu, kubandika, au an-nasxu wal-lasqu ni kukopi na kupesti. An-nasxu wal-lasqu ni kukopi, unakopi alafu unabandika. Kwa hiyo hakuna zoezi zito hapa. Maneno yenyewe yako maneno sita: jamilun, wasikhun, maftuhun, harun, thaqilun, khafifun. Haya umeshayasoma, hakuna haja ya tarjama. Jamilun, wasikhun, maftuhun, harun, thaqilun, khafifun. Kama unafuatilia darasa za nyuma, basi maneno si mazito. Kwa hiyo neno, kuna sentensi ya kwanza unatakiwa uiweke alhajaru, alafu ujaze neno katika hayo maneno sita yaliyokuwa hapo. Chagua ulipendalo. Utasema alhajaru jamilun, jiwe ni zuri, au utasema alhajaru wasikhun, jiwe ni chafu, au utasema alhajaru maftuhun, jiwe lenye kufunguliwa, au utasema alhajaru harun, jiwe ni la moto, au utasema alhajaru thaqilun, jiwe ni zito, au alhajaru khafifun, jiwe ni jepesi. Kwa hiyo chagua maneno yanayoendana na hayo maneno sita ya chini. Maneno sita yaliyopangwa hapo juu yaendane na maneno sita yaliyokuja hapo chini, sentensi zako sita. Kwa hiyo kuna alhajaru, alafu kuna albabu, kuna alqamaru, kuna alwaraqu, kuna almindilu, kuna allaban. Chagua kila neno ambalo litaendana na neno moja hapo juu. Hakuna haja ya ufafanuzi mwingi kwa sababu maneno yako wazi. Zoezi la nne, at-tamrinu rabi. Badana min التمرين الأول والتمرين الثاني والتمرين الثالث، الآن في التمرين الرابع. Zoezi la nne, imla faragha, jaza nafasi iliyo wazi, fima yali, katika yale ambayo yafuatayo, biwadhi kalimatin munasibatin, kwa kuliweka neno lenye kuwiana. Imla faragha, jaza nafasi iliyo wazi, fima, katika yale ambayo yali yafuatayo, biwadhi kalimatin munasibatin, kwa kuweka neno iliyo wazi, kwa kuweka neno lenye kuwiana, lenye kunasibiana. Imla faragha, jaza nafasi iliyo wazi, fima yali, katika yale ambayo yafuatayo au yale yanayofuata, biwadhi kalimatin munasibatin, kwa kuliweka neno lililokuwa lenye kuendana au lenye kuwafikiana, lenye kunasibiana. Huku ulianziwa maneno alafu ukapewa maneno uchague ubandike, lakini hapa umepewa sehemu kwanza ya wazi, alafu una neno maneno umemaliziwa, umeshawekewa maneno wewe pale. Kazi yako wewe uanze na neno ambalo litaendana na neno ambalo limemaliziwa hapo. Kwa mfano hapa kuna neno nadhifun, anza na neno ambalo linaendana na neno nadhifun. Kadhalika maksurun, anza neno ambalo litaendana na neno maksurun ili iwe sentensi kamili. Kadhalika baridun, anza neno ambalo litaendana na neno baridun. Kwa mfano hapa juu sentensi ya kwanza nadhifun, utasema al mindilu nadhifun, na hapa maksurun utasema kwa mfano al kursiyu maksurun kwa mfano. Kadhalika baridun utasema almau baridun, hivyo hivyo qaribun utasema albaitu qaribun na kuendelea hivyo hivyo, baidun, waqifun, jalisun, kabirun, qadimun, jadidun. Vyote hivi umeshavisoma. Kwa hiyo itakuwa si vizuri sana kuwa kila kitu ni kutolea tarjama na hali ya kuwa tayari hayo ninayowasomesha tumeshayasoma huko nyuma. Kwa hiyo ili kukupa kidogo na wewe ufanye tashghil ya almukh, uchemshe ubongo, basi ni vizuri Wana muda wa kufanya murajaa, wakawa na muda wa kufanya revision. Tayib, katika darasa yetu hii ya tatu, sehemu hii ya kwanza ina vocabulary ay alkalimatu aljadida, maneno mapya. Maneno mapya inawezekana yakawa si mapya kwa upande wako, lakini tunayaita maneno mapya, misamiati mipya kama vile alqamaru, maana yake mwezi. Jadidun maana yake mpya, inategemea na kile kinachosifiwa kwamba ni kitu cha uzito gani, ima mpya au kipya au jipya. Qadimun ya zamani au cha zamani au la zamani. Wasikhun au qadimun au wa zamani. Wasikhun ni chafu, wasikhun chafu. Nadhifun safi. Harun cha moto, la moto, ya moto, wa moto, au cha joto, la joto, wa joto, ya joto. Baridun cha baridi, la baridi, ya baridi, wa baridi. Saghirun mdogo, kidogo, mdogo au kidogo. Kabirun mkubwa au kikubwa. Maftuhun chenye kufunguliwa, lenye kufunguliwa, yenye kufunguliwa. Maksurun chenye kuvunjwa, lenye kuvunjwa, yenye kuvunjwa. Thaqilun zito, nzito. Thaqilun zito ama nzito, inategemea na kile kinachosifiwa. Khafifun chepesi, jepesi. Khafifun maana chepesi au jepesi. Jamilun nzuri, jamilun itakuwa nzuri au mzuri. Kama ni mtu mzuri, kama ni rangi basi itakuwa nzuri. Tofauti ya kwanza na m na n tu basi. Waqifun mwenye kusimama, chenye kusimama, lenye kusimama, yenye kusimama. Waqifun ima chenye kusimama, waqifun au lenye kusimama, waqifun au yenye kusimama, mwenye kusimama na kuendelea. Kadhalika jalisun mwenye kukaa, chenye kukaa, yenye kukaa, lenye kukaa. Haina maana kwamba tafsiri zote uzilete kwa wakati mmoja katika sentensi, la, ina maana kwamba inategemea na kile ambacho kinachosifiwa kwa sifa hiyo. Barakallahu fika wa ahsanallahu ilaika, jazakallahu khairan. Na kuomba tu usikose kuwa nasi kusubscribe katika darasa zetu hizi kwa nia njema na ikhlas, na kumwomba Allah tabaraka wa taala akuwezeshe tena kwa mara nyingine kuzipokea darasa zetu kwa uwezo wake, ili kuiendea dini yako ya Kiislamu kwa ufahamu mzuri kabisa, ufahamu wa wema waliotangulia.